Kundi la maafisa wakuu wa jeshi wa nchi ya Gabon wameonekana kwenye televisheni ya taifa wakitangaza kuwa wamechukua mamlaka, wakidai uchaguzi mkuu wa hivi majuzi hauna uaminifu na kusema wanawakilisha vikosi vyote vya usalama na ulinzi vya nchi ya Gabon. Wanasema matokeo ya uchaguzi yalifutwa, mipaka yote ilifungwa hadi hapo itakapotangazwa tena na taasisi za serikali kuvunjwa. Milio mikubwa ya risasi ilisikika katika mji mkuu Libreville. Ripota wa Reuters alisema baada ya kuonekana kwenye televisheni. Haikuwezekana mara moja kufikia serikali kwa maoni. Kwa jina la watu wa Gabon, tumeamua kutetea amani kwa kukomesha utawala uliopo, maafisa hao walisema kwenye televisheni. Rais wa sasa wa Gabon Ali Bongo alishinda muhula wa tatu katika uchaguzi wa rais kwa asilimia 64.27 ya kura, kituo cha uchaguzi cha Gabon kilisema Jumatano, baada ya kuchelewa kwa uchaguzi mkuu ambao upinzani ulishtumu kuwa ulaghai. Akitangaza matokeo hayo, mkuu wa uchaguzi huo Michael Stefan Bonda alisema mpinzani mkuu wa Bongo Albert Ondo Ossa aliibuka wa pili kwa kupata asilimia 30.77, huku kikosi cha Bongo ilikataa madai ya Ondo Ossa ya kukiuka taratibu za uchaguzi. Mavutano ulikuwa mkubwa huku kukiwa na hofu ya kutokea machafuko baada ya kura ya Jumamosi ya urais ambayo ilishuhudia Bongo akitaka kuongeza familia yake madarakani kwa miaka 56 huku upinzani ukishinikiza mabadiliko katika taifa hilo lenye utajiri wa mafuta na kakao, lakini lililokumbwa na umaskini zaidi. Ukosefu wa waangalizi wa kimataifa, kusimamishwa kwa baadhi ya matangazo ya kigeni na uamuzi wa mamlaka kukata huduma ya mtandao na kuweka amri ya kutotoka nje usiku nchi kote baada ya kura ya maoni kuibua wasiwasi kuhusu uwazi wa mchakato wa uchaguzi nchini humo. Afisa mmoja alipokuwa akisoma taarifa hiyo ya pamoja kwenye televisheni, karibu dazeni wengine walisimama kimya nyuma yake wakiwa wamevaa magwanda ya kijeshi na beti. Kundi hilo limetangaza kuwa wanachama wa kamati ya mpito na urejeshaji wa taasisi. Taasisi za serikali zilizotangazwa kuvunjwa ni pamoja na serikali, seneti, bunge la kitaifa, mahakama ya kikatiba na baraza la uchaguzi. Ikiwa mapinduzi hayo yatafanikiwa, mapinduzi hayo ya kijeshi yatakuwa ya 8 Afrika Magharibi na Kati tangu mwaka wa 2020. Mapinduzi nchini Mali, Guinea, Burkina Faso, Chad na Niger yote yamedhoofisha maendeleo ya kidemokrasia. Mnamo Julai, jeshi lilinyakua mamlaka nchini Niger na kusababisha mshtuko katika Sahel na kunyonyoa nguvu za kimataifa na maslahi ya kimkakati hatarini. Rais ambaye aliondolewa mamlakani Ali Bongo mwenye umri wa miaka 64, ambaye alimrithi babake Omar kama rais mnamo mwaka wa 2009, alikuwa na wapinzani 18. Sita kati yao walimuunga mkono Ondo Ossa katika juhudi za kupunguza kinyang'anyiro hicho. Mnamo mwaka wa 2016, jengo la bunge lilichomwa wakati maandamano ya vurugu mitaani yalipozuka kupinga kuchaguliwa tena kwa muhula wake wa pili wa Bongo. Serikali ilifunga ufikiaji wa mtandao kwa siku kadhaa wakati huo. Makala hizi zimeandaliwa na kusimuliwa na Fazul Halid. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254.